Hivi karibuni, mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, likatengeneza zengwe, ikatengenezwa ajali wiki moja au mbili zilizopita, mimi niondolewe kwenye nafasi yangu. Ukiuliza kuna nini, basi tu. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, wewe unatengeneza zengwe, unamsukia Maganya ajali, alafu anakushushia ajali, natural ajali, unaondoka wewe kabla Maganya hajaondoka. This is what happened. Kwa hiyo tusitengenezeane ajali, tusitafutiane ubaya, tubaki imara kukijenga Chama Cha Mapinduzi. Sasa asije akatokea mtu akafikiri kwamba chama hiki hakina utaratibu. Chama hiki kina utaratibu, na niwaambie, kati ya vitu ambavyo mwenyekiti wetu wa taifa hataki ni makundi. Ni makundi. Sasa huko tunakokwenda, tukiendelea kubeba makundi ambayo tunaona yatahatarisha uhai, uimara na ushindi wa Chama Cha Mapinduzi, hayo makundi Chama Cha Mapinduzi kitayasambaratisha. Waambieni viongozi wa Chama Cha Mapinduzi, na mimi leo nakisemea hapa, nalisemea ili niko nyumbani, niko Mara, waniache nimsaidie Mheshimiwa Rais kufanya kazi. Ninayoyataka kuyafanya ni kwa niaba ya Chama Cha Mapinduzi, si yangu mimi. Mimi nimepewa dhamana tu. Kwa hiyo ajali wanazozitengeneza, mipango wanayotaka kuifanya, taarifa potofu wanazozipeleka kwenye mamlaka, waache. Mimi nimeacha kazi Jumuiya ya Afrika Mashariki nikilipwa vidola vyangu kwamba nije kutoa mchango wangu kwenye Chama Cha Mapinduzi. Kwa hiyo waniache mimi nimsaidie Mheshimiwa mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jumuiya ya Wazazi ambako nimepewa dhamana ya kufanya kazi. Muda ukifika wajitokeze. Na mimi nimewaambia kwamba kipindi cha muda mfupi nitakaofanya kazi, pengine vipindi vitatu, Mungu akinipa afya. Niliwaambia hivyo, nafikiri hiyo ndo sasa ikaleta vurumai. Nikaanza kutengenezewa ajali. Mungu si Athumani. Watu huwa hatuelewi huu msemo. Athumani ni binadamu. Binadamu ana husuda. Binadamu anafurahi. Binadamu ana chuki na mambo mbalimbali yasiyomfurahisha Mungu. Kwa hiyo ukifanya jambo lako unafikiri kwamba unamtengenezea mtu ajali, jambo hili litakurejea wewe, kwa sababu Mungu atakuwa hajapenda.